Mbona mimi juzi nimemshangilia Azamu na mimi ni Yanga?
Kwa sababu walishinda.
Walifanya vizuri of course, kwa sababu kwanza nilikuwa nishachukia tayari kwanza na ile sababu ya kocha. Kwa hiyo ikafika mahali nikaona acha tu niwe huko huko. Nimepiga ile vuvuzela nimeliza mpaka mdomo unauma. Nimefika nyumbani masikio yangu mwenyewe binafsi hayasikii vizuri. Kwa hiyo ile kitu bana.
Nini bwana wewe?
Nikahama nilikuwa jukwaa ile, nikavuka nikaenda upande wa pili, vuvuzela katikati ya mashabiki wa Azam, piga vuvuzela na mimi ndo niliongoza vuvuzela la kutoka uwanjani kwenda nje. Niko imekaa hapo hivi ni kelele tu.
Sasa hujui kama umewasaliti wenzio Yanga.
Mimi sijasaliti kwa sababu siku zote sikiza kwa mbele, ukishakuwa mpenzi wa mpira. Sawa, acha, unajua kuna kitu tunashindwa kujua. Kuna mpenzi wa mpira afu kuna shabiki wa timu. Mimi ni mpenzi wa kabumbu, napenda mpira, haijalishi nani anacheza. Mamelodi ni timu kubwa sana Afrika, tena hususan miaka hivi karibuni. Mwana zilikuwepo timu nyingi miaka ya nyuma zilikuwa kubwa, yani kwa uwezo wa uchezaji ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo Mamelodi wamekuja kuwa ni timu moja tishio sana, umeona. Al Ahly kafa wale nyumbani na ugenini, umeona. Nadhani naye Wydad naye kafa hapa, umeona. Kwa hiyo ile timu imekuwa shida kwa sababu ya ukubwa wake na matokeo ambayo amekuwa akiyapata mara kwa mara. Na ndio maana umeona kila mtu anaizungumzia ile mechi kwa sababu hii mechi, kuna siku nimeongea nimesema hivi, hii mechi ndiyo inayotazamwa kuliko mechi zote za kwenye robo finali. Na naamini ndo yani hata wao wanaoandaa mashindano wenyewe ndio sehemu ya kupiga hela hapo kwenye mechi ya Yanga na Mamelodi, mechi bonge ya mechi. Unajua kwa nini? Si kwamba Yanga ni dhaifu, ukubwa wake unaletwa na uzuri wake unaletwa na Yanga. Yanga msimu uliopita unajua wameenda finali.